Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Rafiki yetu mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri hiki cha kujifunza Biblia, tunakukaribisha katika masomo haya ya leo. Karibu sana. Leo ni siku ya Alhamisi, tuna somo zuri linalosema ujumbe kwa ajili ya leo Laodikia.
Yep.
Ujumbe gani walipewa? Tupate baada ya kuomba.
Amina.
Karibu sana, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunalitukuza jina lako kwa wema wako.
Amen.
Asante kwa kutuleta tena kwa masomo haya.
Amen.
Asante Baba kwa ajili ya mfuatiliaji wetu.
Amen.
Tunapopata madini haya kutoka kwako Mungu wetu, naye ayapate katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Amina. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 18 tutasikia ujumbe kwa ajili ya Laodikia.
Jumbe kwa ajili ya Laodikia.
Tuko mwishoni mwa kitabu cha Wakolosai na Paulo ametoka kutambulisha timu yake ya wafanyakazi, lakini na maagizo ya mwisho mwisho. Haya ni mambo ya kiutendaji. Twende katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 18.
16. Waraka huu ukiisha kusoma kwenu, fanyeni kwamba usomwe katika kanisa la Walaodikia pia, na ule wa Laodikia isomwe na ninyi.
Pia.
Mwambieni Arkipo iangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili uitimize.
Ili uitimize.
Salamu yangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Kumbukeni kufungwa kwangu. Neema na iwe pamoja nanyi.
Amina. Kwanza tuanze na ujumbe kwa ajili ya Walaodikia. Hii ni barua ya Paulo kwa Wakolosai.
Walaodikia.
Lakini anasema huu sio ujumbe tu wangu kwa Wakolosai, ni ujumbe wangu kwa Walaodikia pia.
Pia.
Ukimaliza kusoma barua hii ipelekwe kwa Walaodikia.
Na waisome.
Alafu na ile ya Walaodikia ambayo hatunayo,
Hatuna.
nayo ije isomwe huko Kolosai. Aha. Unafahamu Kolosai, nani Kolosai, nani Laodikia yenyewe inayotajwa hapa? Laodikia inayotajwa hapa ndio hiyo hiyo inayotajwa katika Ufunuo sura ya 3 mstari 14. Moja kati ya makanisa saba yaliyoko Asia. Kolosai na Laodikia haiko mbali, haijatajwa katika yale makanisa saba yanayotajwa katika Ufunuo sura ya 3. Lakini Laodikia na Kolosai ni karibu pale. Laodikia kulingana na Ufunuo sura ya 3:14 ina wasifa wake. Anasema na kwa malaika wa kanisa lililo Laodikia andika 3:14, haya ndio anenayo yeye aliyeamini na shahidi aliye mwaminifu.
3:14.
Anataja pale, lakini mahali fulani anasema wote 19 ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Soma 20.
20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Amina. Sasa sikiliza, hatuna muda wa kuzungumza sana hapa. Amezungumza kidogo sana kuhusiana na Laodikia Paulo, lakini Yohana ndio anazungumza mengi zaidi kuhusiana na Laodikia. Yanatupatia picha ya hali yao na jinsi ujumbe huu wa Paulo unavyoweza ukawafaa. Au Laodikia wanatakiwa kutubu.
Ndio.
Walikuwa vizuri mwanzoni, lakini wakajisahau. Sasa anasema tubuni, kwa lugha nyingine rejea, rudia pale ulipokuwa. Na moja kati ya mambo ambayo walitakiwa kutubu kwamba ile hali ya kujiona kama wametosheka na hawahitaji tena kuendelea.
Wanajiona ni tajiri. Ujumbe wa Paulo kwa Wakolosai anasema, Bwana, mpo katika ukamilifu, kuweni katika ukamilifu huo huo, thibitikeni. Kwani ujumbe ambao Paulo anasema wapelekee waende kusoma. Haya, imani wanayo, lakini haijajaribiwa, haitendi kazi kwa upendo. Sasa ikiwa kama watakuwa waaminifu, Wakolosai anasema nenda kawapelekee wakasome pia ujumbe huu, watubu, warejee. Kwa kifupi anasema tunachokiona hapa, ujumbe huu kwa Walaodikia ni ujumbe ambao umewafaa Wakolosai na utawafaa na wao. Na kama umewafaa Walaodikia, sisi je? Alafu anaambiwa hii ni sasa ni personal. Arkipo. Arkipo amepewa huduma, sijui ni talanta, sijui ni huduma fulani aliyopewa, lakini anaonekana analegalega na anasisitiziwa hapa, kama tu mjumbe wa shahidi mwaminifu kwa Laodikia pale anavyoambia, anamwambia direct. Hebu angalia, ni personal message, ni ujumbe mahususi wa mtu mmoja, lakini ndani ya barua wa pamoja. Anasema amepewa huduma, na nadhani watu wanamjua Arkipo ana huduma. Sasa hivi anapiga chenga, ukimwambia unjoo uhubiri sabato hii ijayo, anapiga chenga. Mwambie aiangalie ile huduma. Nimetoa tu mfano. Au alikuwa ni mwimbaji, sasa anapiga chenga. Mwambie aiangalie ile. Vipi kama ungekuwa wewe ndio Arkipo afu na ndio barua inasoma kanisani, wanasema Tikiko, nimeambiwa hapa, haya bwana, simama kwenye ile huduma bwana. Ungesimama usingesimama?
Nasimama.
Ndio anasema nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yako. Kwa hiyo Mungu anatumia njia mbalimbali kubisha, kutusimamisha imara ili tuweze kufanya mapenzi yote. Una neno? Wewe kuna huduma yote ambayo umelegalega? Hebu niambie ukweli hapa.
Ndio.
Unatamani usimame katika hiyo huduma?
Nitasimama. Kuna huduma, nilikuwa mwimbaji.
Unataka urudi pale vizuri?
Sasa hivi ni muda sijaimba.
Nataka urudi bwana.
Nitarudi.
Bwana akutendee.
Bwana atanitendea.
Rafiki yangu, sijui wewe wapi ambapo unahitaji kusimama kuimarika zaidi, kama Arkipo, kama Omondi hapa. Bwana akutendee. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya huduma ulizotupatia, imani uliyotupatia ili tuweze kuyafanya mapenzi yote. Sasa neema yako tunahitaji kwa Omondi, kwa msikilizaji pale, kwa kila mmoja ambaye anahisi amepungua, iwe ni katika imani, iwe ni katika huduma. Jaza Roho wako, patie nafasi ya kusimama na kufanya imara zaidi na kutimiza wito huu uliotuitia katika Kristo Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen, amen. Basi hapo ndipo tumefika mwisho, mfuatiliaji wetu. Kesho tunakutana kwa ajili ya kujibu maswali na kufunga robo kabisa kabisa. Usikose. Kama una jambo, karibu kesho tujibiane hapo.